Ndio, namshukuru Mungu sana kunipatia tena nafasi kama na hii ya kuweza kuongea na wewe, na nakushukuru pia kwa sababu unaendelea kunifuatilia. Siku ya leo nina ujumbe fupi ambao unasema kwamba jinsi ya kuacha tamaa za mwili. Kutokana na kuacha tamaa za mwili, ni jinsi gani utakavyojipanga mwenyewe, na pia ni maamuzi yako kuacha tamaa za mwili, kwa maana kila kitu ambacho unakifanya hapa chini ya jua kinategemeana na maamuzi unayoamua wewe mwenyewe kiupande wako. Nikasema siku ya leo tuna mambo mengi sana ambayo tunazungumzia, lakini siku ya leo tutazungumzia tu kuhusiana na kuacha tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni tamaa zipi? Tunaona tuna uasherati, tuna ulevi, tuna ufisadi, tuna wizi, tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya, tuna ulafi. Katika tamaa za mwili ambazo tunazifanya, wanadamu wa sasa hivi tunasumbuliwa sana na ulevi, uasherati, vitu ambavyo havistahili. So katika kutokomeza vitu kama na hivi, inatakiwa kwanza tuweze kujua siri ya kuweza kuvitokomeza. Kitu cha kwanza ambacho tunatambua ni kwamba ili kwamba tuweze kuepuka tamaa za mwili, lazima kwanza tuweze kusimamia andiko moja ambayo ni ya Wagalatia 5:16. Inasema kwamba basi enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa tunakuja kuona ili kwamba tuweze kuenenda kwa Roho, tunashindwa kuenenda kwa Roho, lakini madam tunaenenda kwa Roho za tamaa ambazo tutakwenda kuzofisha. Kwa hiyo tunakuja kuangalia ili kwamba tuweze kutokomeza tamaa za mwili, lazima kwanza tuweze kuenenda kwa Roho, kwa maana bila kuenenda kwa Roho tamaa za mwili hatuwezi kabisa kuzimaliza. Kwa maana hiyo, ili kwamba uweze kumaliza tamaa za mwili ama tamaa za mwili zikuache, lazima kwanza uruhusu Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na wewe. Lazima kwanza uruhusu Roho Mtakatifu aweze tembea maishani mwako. Lazima kwanza umwachie Roho Mtakatifu driver seat ili kwamba aweze kuendesha maisha yako. Kwa maana palipo na Roho Mtakatifu, hiyo sehemu ndo amani ipo. Au tukisema kwamba Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, ina maana sehemu hiyo tunaona amani ipo. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kutokomeza hali zote za tamaa za mwili, uasherati, sijui ulevi, ufisadi au mambo mengine ambayo yanafanana na hayo, lazima kwanza tuweze kutambua kwamba Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha tuweze kutokomeza mambo kama na hayo. Na tukiangalia vitu ambavyo matendo ya mwili, tukiangalia matendo ya mwili ni mengi sana. Na matendo ya mwili ni kama haya. Tuna ugomvi, tuna pia ulevi, tuna ufisadi, uzalimu. Hayo pia ni matendo ya mwili. Sasa matendo ya mwili kama hayo ni lazima kwanza tuweze kumwachia Roho Mtakatifu nafasi ili kwamba aweze kuongoza, ili kwamba aweze kutokomeza nafasi kama na hiyo. Tunda la Roho ambalo tunatakiwa kutembea nalo na tunda la Roho ambalo Roho Mtakatifu anaweza akaliweka ndani ya maisha yetu ni upendo, amani, bila ugomvi, kuto kuvuta bangi, kuto kulewa sana, kuto kutumia mvinyo, kuto kukaa maisha ambayo hayampendezi Kristo, kuto kukaa sehemu ambayo haihitajiki wewe uweze kuikaa. Kwa hiyo tunakuja kuona hiyo pia ni matendo ambayo yanachanganya sana wanadamu. Kwa hiyo ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kaa pamoja na wewe, lazima kwanza ujitahidi sana uweze kuanza kumpatia driver seat, kwa sababu ukishampatia Roho Mtakatifu driver seat, atakwenda kubadilisha muonekano wa maisha yako, atabadilisha historia ya maisha yako. Kama ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni mlevi, Roho Mtakatifu akishakaa pamoja na wewe, lazima atabadilisha maisha yako. Ninajiuliza sana na nina swali sana na watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu sasa hivi, unakuta bado ni walevi, bado ni wafisadi, bado wanatumika matendo ambayo hayampendezi Mungu, wanaenenda njia ambazo hazimpendezi Mungu, bado wanatumika mambo ambayo hayakustahili. Lakini ili kwamba tuweze kujua kwamba tumepokea Roho Mtakatifu na tumeokoka kweli, lazima kwanza tuweze tukasimamia kusudi la Mungu. Lazima kwanza maisha yetu kwanza yabadilike. Historia zote mbaya ambazo tunaendelea kuwa nazo lazima kwanza tuzibadilishe. Kama ulikuwa ni mlevi, lazima uache kwanza mambo ya ulevi. Kama ulikuwa ni mfisadi, ulikuwa na mambo ambayo hayastahili ya kidunia, kama ukikwenda kumpokea Yesu Kristo ukasema kwamba nimempokea Yesu Kristo, nimeokoka leo, Mtakatifu utampokea na atakaa ndani yako. Imagine Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, lazima atabadilisha maisha yako yote. Hakuna kitu ambacho kitakacho kwenda kinyume na matakwa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuja kuona ili kwamba historia yako ya maisha yako yaweze kubadilika, ni lazima kwanza umkaribishe Roho Mtakatifu aweze akafanya makao ndani ya maisha yako. Bila Roho Mtakatifu kufanya makao ndani ya maisha yako, utaendelea kuwa mlevi, utaendelea kuwa mfisadi, utaendelea kuwa mzalimu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kitu ambacho kitasababisha sisi tuweze kubadilishwa ili kwamba tuitwe wana wa Mungu, tuweze kuwa na uokovu katika maisha yetu. Lazima kwanza tumpokee Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili kwamba aweze kubadilisha maisha yetu. Unakuja kukuta mtu hajampokea Roho Mtakatifu, anaenda kanisani kweli, lakini matendo ambayo anayofanya ni matendo ambayo hayampendezi Mungu. Matendo ambayo anafanya ni matendo ambayo ukimwangalia na ukitazama muonekano wake utasema huyu bado hajampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kuepukana na tamaa zote za mwili ambazo tunaziendea, ni lazima kwanza tuweze kumpokea Roho Mtakatifu awe ndani yetu, afanye makao ndani yetu, abadilishe mfumo wote wa maisha yetu ili kwamba tupate kukaa Katika njia iliyo sahihi, ili kwamba tupate kukaa katika njia iliyonyoka. Asante sana kwa sababu unaendelea kunisikiliza, na ili kwamba Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako, ni lazima kwanza mwenyewe uamue kumwachia driver seat, umwachie kwanza kiti ambacho anahitajika yeye awepo, ili kwamba wewe maisha yako yote, mfumo wa maisha yako yote yabadilike kwa wakati mmoja. Na ambacho kitabadilisha maisha yako si kitu kingine, hapana, neno la Mungu na Roho Mtakatifu mwenyewe akishakujaa ndani ya maisha yako utabadilisha maisha yako yote. Na ili kwamba uweze kuepuka tamaa za mwili, ni lazima kwanza uweze kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu ni kwa sababu ni kutaka kutubadilisha historia ya zamani ambayo tulikuwa tunaishia, tuweze kutoka katika historia hiyo tuingie katika sema kwamba tizama, nyinyi mlikuwa dhambini lakini sasa hivi mmekuwa wapya. Ni kwa sababu gani? Tumefanywa upya na Roho Mtakatifu, na hakuna kitu kinaweza kufanya mwanadamu afanyike kuwa upya tofauti na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuchukua maisha yako yote ukampatia Roho Mtakatifu na atakuendesha, atakupeleka katika kweli yote, kwa sababu Roho Mtakatifu tuweze kutoka katika hali yote ambayo ni mbaya sana, tuje tumpokea Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unaendelea kunifuatilia na namshukuru Mungu kwa sababu utabadilisha maisha yako kupitia ujumbe huu. Endelea kutekeleza na ukafanyie kazi, kwa sababu usipofanyia kazi bado maisha yako yataendelea kukandamizwa na shetani.